Mbona nakupigia simu zangu upokei? Natuma meseji ujibu. Najaribu kutuma ujumbe kwa marafiki zako, sipati mrejesho aina yoyote. Ukimya wako unamaanisha nini?
Unajua katika hili ukimya wangu unazungumza kuliko maneno, kwa sababu maneno mengi umeshazungumza wewe.
Sawa. Nini mwafaka mapenzi yetu? Maana sielewi.
Kwa sasa hivi nahitaji kuwa single. Sihitaji mahusiano na msichana yoyote wewe.
Mkango, kwani unaamua kuumiza moyo wangu kiasi hicho?
Unajua kuumizwa ni hali ya kawaida katika maisha ya binadamu, lakini kukubali kuendelea kuumizwa, hayo ni maamuzi yako.
Sawa. Nashukuru kwa maneno yako ya dharau na kejeli.
Yaani sitaki mke wangu ushughulike na maswala mazito mazito ambayo mimi mwenyewe nayaweza. Ndio maana unaona. Ili mtoto atoke akiwa na afya. Afya njema. Haya. Kula chungwa. Kula. Tamu.
Na wewe kula.
Haina shida, haina shida. Wewe kula tu mke wangu. Lengo langu uzae mtoto mwenye afya.
Kumbe kila matunda mtu anatoka na afya.
Inavyosemekana. Inavyosemekana kwa sababu mama utakuwa umekula matunda.
Sasa na wewe baba kula ili upate nguvu za kwenda kutafuta riziki.
Maliza ule na hii.
Da, mwanangu pole sana. Ila sasa unajua kinachotakiwa wewe hapo unywe maji mengi sana.
Asante sana. Nitajitahidi rafiki yangu. Nimeandikiwa sindano bwana. Nimezichukua pale ila yote nimemalizia hapo. Sasa mimi kwa msaada wako rafiki yangu, ungekuwa unaweza kuongea na shemeji angenisaidia, angekuwa ananichoma.
Yanajenga mwili na mtoto akitoka atakuwa na afya.
Naweza tunda.
Unameza tunda? Basi acha. Weka tu.
Litoe tunda.
Weka chama la tunda kula ndizi. Hey, jamani mambo yako huku. Bado nakusuasua. Pole. Kwa sisi unapigwa pa ili ipite. Tuendelee. Haya. Hongera sana mke wangu.
Asante, nawe hongera pia.
Asante. Na mimi Mungu atabariki. Tutazaa mwanetu awe mrithi. Kwa vile tutakavyoviacha ili ukoo uendelee.
Na sasa hivi sasa nikimaliza kunyonyesha tu huyo, Mungu akijalia mwingine.
Haina shida.
Yaani sichelewi.
Na hilo ndio tegemeo langu kubwa.
Nataka papa.
Muda umsubiri mtu mvivu mke wangu hata basi malizie.
Kula.
Nitakula tu usijali mke wangu.
Ningeshukuru sana. Si unajua gharama rafiki yangu, kila siku na hospitali kutoa hela kuchoma sindano wakati shemeji yangu nesi hapo. Ha?
Wewe mwanangu hilo ndo shaka. Mimi shemeji yako nitaongea naye. Mbona ana noma yule?
Tashukuru sana ndugu yangu.
Wewe cha msingi ingia ndani bwana, pumzika. Mimi nimalizie malizie hapa.
Basi poa ndugu yangu, au sio?
Haina noma baba.
Haya.
Leo nimefurahi sana mke wangu. Eric anaumwa. Ameenda hospitali, wamemwandikia dawa pamoja na sindano. Lakini ameamua kuchukua zile sindano kwa sababu ni gharama sana. Vipi, si utamsaidia kumchoma?
Mume wangu. Yaani mimi nimchome shemeji sindano?
Ndio, hautaki.
Sawa, nitamchoma.
Ngoja nimpe taarifa basi.
Wewe kwani hichi kidude umekipotezea wapi? Mimi ndo maana kuvalisha ule mpini mkubwa wa ajabu, ule mpini kama wa ng'ombe.
Kimefunguka hicho. Ah, bwana koko inauma.
Inauma nini utumwa unyonye sana?
Hayo maneno tu sio hata kweli.
Sio kweli vipi na sisi ndo tunafuatilia hivyo hivyo.
Ana watu wengine nao mengi pia.
Mama mkubwa. Jamani.
Wow.
Karibu.
Asanteni wanangu.
Za huko.
Nzuri, habari za siku?
Nzuri, karibu.
Asante.
Nikupokee. Jamani. Karibu mama.
Asante wanangu, asanteni za siku nyingi.
Nzuri mama, za wewe huko ulipotoka.
Salama tu.
Jamani, pole na safari.
Asante, nishapoa. Mwanangu koko. Unazidi kumeremeta mwanangu. Siku nyingi.
Mama bwana, jamani tunazidi kumeremeta.
Bi mkubwa.
Be.
Karibu sana.
Asante mwanangu, nashukuru.
Mke wangu. Yaani katika hili swala la biashara hakuna haja ya kufikiri biashara kubwa kubwa. Tungeanza na ndogo kwanza. Nafikiri tuanze na hospitali. Tutaiendeleza taratibu alafu baadaye itakuwa kubwa. Wewe unaonaje?
Mume wangu, kwa hospitali sasa hivi haiwezekani. Kwa sababu mimi ni nesi sio daktari. Laiti kama ningekuwa daktari ingekuwa rahisi sana kwetu sisi kufungua hospitali. Labda mzee Madebe afurahi anipeleke tena nikasomea udaktari.
Sawa. Basi hapo hapo mimi naona tufungue famasi yetu ndogo. Tuiendeleze taratibu, baadaye Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutakuwa na famasi kubwa.
Kwa duka la dawa hapo sawa, lakini hebu tuachane kwanza na hayo. Mume, mimi kuna jambo nitaka tuzungumze toka jana, lakini kutokana na issue ya Eric haikuwezekana. Nikasema basi tutaongea leo. Je, upo tayari kunisikiliza?
Mke wangu. Mimi kwako ni kama mwanajeshi. Kazi yangu ni kutii tu. Ukiniambia simama nasimama, kimbia nakimbia. Hebu niambie nini tatizo?
Sawa. Mungu mwenzio mimi.
Na malaria?
Bwana. Mwenzio mimi ni mjamzito.
We. Wow. Kweli? Bana, hebu usinitanie.
Kweli.
Kweli? Sawa. Mimi nafikiri mtoto wetu tumuite Madevu.
Madevu?
Hey. Ah, baby, na mimi niitwe Baba Madevu. Naamini baba akisikia atafurahi zaidi.
Sawa.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda mume wangu.
Asanteni sana wanangu, nimefurahi leo kuwaona. Siku zote nilikuwa naongea na nyinyi kwenye simu. Yaani sikutegemea ujio wangu kama nitakujaje, lakini jana mwanangu alivyonipigia simu kwamba mama mkubwa, nimeshakukatia tiketi, unatakiwa uje. Nilifurahi sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, niliomba yani kuche salama, nifike salama safari yangu. Leo nimefika kuwaona wanangu, nimefurahi maana ni muda mrefu.
Tumefurahi pia mama. Karibu sana mama yetu. Maanake sasa hivi wewe ndio mama yetu wa pekee.
Asante. Ila hata kama nimekuja huku, ujio wangu huu, naomba safari nikiondoka tuondoke wote watatu. Twende wote kule nyumbani kijijini. Kwanza mpajue mkapaone, alafu kuna mashamba kule alikuwa ameachwa na wazazi wetu. Mama yenu kuondoka kwake sio sababu, ana shamba lake naye kubwa naye liko pale. Mimi na shamba langu na yeye ana shamba lake.
Lakini kuwapa kipindi kile bado mko wadogo, nimeona haiwezekani. Lakini sasa naona wanangu wakubwa, mmeshakuwa mnajitegemea na nini. Twendeni basi nikawakabidhi shamba la mama yenu, na nyinyi mtajua wenyewe mmeuza, mmelimisha, sijui mmekodisha ninyi wenyewe hiari yenu.
Asante sana mama. Yaani kiupande wangu sikutegemea kama tungekuwa na mashamba. Yaani nashukuru sana. Yaani kwa jambo hili ambalo umeliongea na tutakaloenda kulifanya litakuwa kubwa sana kwa upande wetu.
Mashamba yapo wanangu, tena mashamba makubwa.
Bi mkubwa, mimi niseme jambo moja kwamba tunakushukuru sana sisi kwa pamoja.
Haina shida mwanangu, asante.
Na umezungumzia swala la kwenda nyumbani, ni muhimu sana, sisi tunatakiwa twende tukapaone, alafu tuone nayo mashamba unayozungumzia. Kwa hiyo sisi tunakushukuru, na kama ungeliamua wewe kubana labda ukasema hamna mashamba au hatuna mali, sisi tusingejua. Kwa hiyo nikushukuru kwa ukarimu wako na upendo wako, umeonyesha kwamba na sisi unatujali na hatuna pengo la mama yetu.
Mimi nipo tayari sasa hivi kumsaidia Kibena. Ila kwa sasa naomba muda kidogo, alafu nipeleke kwa huyo mganga anielekeze jinsi ya kumwopoa. Lakini Moza, naomba uongee na Kibena. Akirudi katika hali yake ya kawaida, asije akarejea tena kufanya ujinga wake kama alivyofanya mwanzo. Sitokuja kuhusika kwa lolote lile.
Nashukuru sana Mariki kwa kukubali kumsaidia tena Kibena. Na pia hakuna kukulipa zaidi ya Mungu. Kumbuka Mariki, sisi ni binadamu. Kila mtu ana mapungufu yake na tunakosea. Tumetambua makosa yetu. Asante sana Mariki.
Usijali Moza. Hata mimi namuonea sana huruma Kibena. Na ndio maana nimekubali kumsaidia ili mradi arudi kama hali yake ya mwanzo.
Basi sawa. Ngoja tupange siku ili tuweze kwenda tena.
Sawa. Haina shida.
Sawa Mariki. Asante sana.
Zena, leo mimi nimekuja hapa, nina habari mpya. Nina habari nzuri, habari yenye kuleta afya. Kwa taarifa tu ni kwamba mke wangu ana mimba. Kwa hiyo sasa hivi natarajia kupata watoto wawili, mmoja kwako, mwingine kwa mke wangu.
Kwa hiyo wewe umeniita mimi hapa, mimi nimeacha mambo yangu, hicho ndio unataka kuniambia. Sasa mimi mimba mke wako inanusu nini?
Basi nisamee bwana kama unahisi nimekukosea au labda nakusumbua, lakini mimi nimekwambia tu usinifikirie vibaya wala nini.
Bwana utajua mwenyewe, nipe hela matumizi mimi niondoke.
Na mimi vile vile nikushukuru kwa sababu wewe ndio umenifungulia upepo wa watoto. Na sasa hivi mimi nina uhakika nitakuwa na watoto sana sasa hivi. Nitakuwa na watoto sana. Jamani.